Atawapigania ninyi,
Bwana atawapigania nyinyi,
nanyi mtanyamaza kimya.
nanyi mtanyamaza kimya. Haleluya! Yaani Bwana anakupigania wewe kuanzia sasa. Yaani anashughulika na maadui zako, anashughulika na changamoto zako. Kazi yako ni kuamini tu ya kuwa hili linawezekana, usiwe na shaka moyoni. Lakini kama una shaka moyoni, maanake Bwana hataweza kukupigania wewe. Vita sio yako, vita ni za Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Yeremia 1 mstari wa 19.
1 mstari wa 19 Biblia inasema, nao watapigana nawe,
Ndiyo Biblia inasema nao watapigana nawe,
lakini hawatakushinda,
lakini hawatakushinda,
maana mimi nipo pamoja nawe,
maana mimi niko pamoja nawe, asema Bwana, ili nikuokoe.
asema Bwana, ili nikuokoe.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo lile neno nimesema Bwana atawapigania nanyi mtakaa kimya. Yeremia amekuja kusema watapigana na wewe lakini hawatakuweza. Maanake changamoto yoyote isikupe hofu wewe maishani mwako. Yaani tatizo lolote usiruhusu livuruge uwepo wa Mungu, livuruge furaha yako, maana watapigana na wewe lakini Mungu yuko nyuma yako, yeye atakupigania, atakuokoa. Ndio maana maandiko anasema yeye atatupigania sisi tukae kimya kama watoto wachanga. Bwana Yesu asifiwe. Lakini hauwezi ukakaa kimya kama hauna ufahamu wa kujua Mungu ana uwezo gani. Hauwezi ukakaa kimya kama hauna kuamini ya kuwa yeye aliyesema anaweza akafanya jambo lolote, hana mipaka. Lakini watu wanaamini wana mipaka. Anaweza akaamini mtu mwingine sehemu ya uponyaji, anaweza akaponywa, lakini hana imani sehemu ya uchumi. Bwana Yesu asifiwe. Na watu wengi sana wanaweza wakaamini niende kwenye maombi nikaombewe ili niweze kupona, lakini hawezi akaamini nikaombewe niweze kufunguliwa kiuchumi. Manake lazima uamini kila jambo, yote yanawezekana kwake anayeamini. Lazima uamini ya kuwa Bwana anakupigania. Haijalishi taarifa ambazo amesema ndugu, haijalishi taarifa ambazo bosi wako amesema. Labda kuna taarifa unasikia mwaka huu atapunguza wafanyakazi, lakini sio wewe mwana wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Nafasi yako bado ipo na inaendelea. Bwana Yesu asifiwe. Ni muda ambao sasa wewe utabaki pale na utazidishwa viwango vya mshahara. Kazi yako ni kuamini, wala usiwe na mashaka. Lakini unapokuwa na mashaka, unaanza kujiuliza ili litawezekana kweli? Maanake unaanza kumpimia Mungu ukuu ya kuwa hili anaweza kufanya. Yeye amesema yeye aminiaye yote anawezekana. Lakini watu wao mpo kabisa na anaonekana, mimi sina kigezo. Nani amekwambia hauna kigezo kwa Yesu? Kigezo cha Yesu kwa mtu yoyote ni imani. Uamini tu, mambo yatabadilika. Haijalishi kama hakuna kazi, lakini unapoamini Bwana anafanya njia. Hakuna kigezo kwa Yesu. Amini tu ya kuwa yote yanawezekana. Yanafanya nini? Yanawezekana. Watapigana na wewe lakini hawatakushinda, maana asema Bwana, mimi niko pamoja nawe. Maana yake ni nini? Kila hatua unayoipiga mwaka 2026, uwepo wa Bwana uko pamoja nawe. Bwana Yesu asifiwe. Lugha yako unaposema Bwana yuko pamoja nawe kwenye kinywa chako. Kwa hiyo uangalie mambo ya kunena, usikubali kunena lugha za kushindwa. Ni mwaka wa ukuu, ni mwaka wa ushuhuda wako. Maanake lazima ubadilishe mtazamo wako mwenyewe, lazima ubadilishe kuona kwako mwenyewe. Hata kama mnaishi nyumba moja, kuna mwingine inawezekana mtazamo wake anaona ni maisha magumu, kuna mwingine anaona mtazamo wake haiwezekani. Usiruhusu sauti za watu zikameza imani yako. Usiruhusu sauti za watu zikapoteza ujasiri wako. Wewe wa kipekee, imani yako inaweza kubadilisha lugha za watu wasioamini wakaanza kuamini. Simama mbele za Bwana, mshirikishe, omba maombi, simama kwa imani, mambo yatabadilika. Maandiko yamesema waziwazi, Bwana atawapigania nanyi mtakaa kimya. Manake sisi mwaka huu hatuna la kujitetea, kesi zote zimeshakwisha. Usiogope kupanga mipango, usibaki na mipango, unaanza kulaumu. Ningesema kinywa kinaumba. Bwana Yesu asifiwe. Kinywa kinaumba.
Ukianza kusema na kujidharau, Mungu hatahusika. Lakini unapoanza kupanga mipango na kumwambia Bwana, huu ni mwaka wa ukuu na ushuhuda wangu, nahitaji ushuhuda huu hapa. Bwana Yesu asifiwe. Mambo atafanya nini? Yatabadilika. Hata kama mtaji wako ni mdogo, neno limeshasema Bwana atakupigania, Bwana atafanya njia pasipokuwa na njia. Umenielewa? Kama unahitaji kufanya duka biashara, unahitaji kufanya nini? Weka malengo yako, weka malengo yako na uanze kuyasema. Bwana Yesu asifiwe. Uanze kuyaishi, uanze kuyasema. Mwaka huu lazima nifungue duka, mwaka huu lazima nifanye kitu fulani. Usiseme hivi, nataka nipate hela ndio nifungue duka. Sema nataka nifungue duka. Haijalishi pesa itatoka wapi. Kuna watu ambao wanapata pesa lakini hawana nguvu ya kujenga. Sijui umenielewa? Kuna watu ambao wanapata pesa lakini hawana nguvu ya kufanya nini? Ya biashara. Unaposema duka, unaposema biashara, maanake umeomba package nzima. Haijalishi pesa itatoka wapi. Kuna watu ambao wanapoteza maombi yako, anaandika binti mzima ama kijana, nataka mwaka nipate uchumba. Halafu unakuja kuanza kulia kumpa mchungaji, uchumba umevunjika. Uliomba upate uchumba, hukuomba ndoa. Kuna watu wamechumbiwa lakini hawajaolewa, lakini anayeandika nataka mwaka huu nioe, haijalishi uchumba utatoka wapi, mahali utatoka wapi, neno Bwana kuja kutimiza agano lake la ndoa. Basi katusomee Isaya 48 mstari wa 16 mpaka 18.
Isaya
48 mstari wa 16 mpaka 18.
48 kuanzia mstari wa 16 hadi wa 18, Biblia inasema, nikaribieni,
Ndiyo, nikaribieni, sikieni haya.
sikieni haya. Tokea mwanzo sikunena kwa siri, tangu yalipokuwapo mimi nipo.
Ehe, ehe.
Na sasa Bwana Mungu amenituma
Na sasa Bwana Mungu ametutuma na roho yake.
na roho yake. Bwana mkombozi wako, Mtakatifu wa Israeli asema hivi,
Bwana mkombozi wako, Mtakatifu wa Israeli asema hivi,
mimi ni Bwana Mungu wako,
mimi ni Bwana Mungu wako
nikufundishaye ili upate faida,
nikufundishaye ili uweze kupata faida,
nikuongozaye kwa njia ikupasayo kuifuata.
nikuongozee kwa njia ikupasayo kuifuata. Bwana Yesu asifiwe. Mungu wetu sio Mungu wa hasara. Mungu wetu anatufundisha tuishi katika mapenzi yake, tuishi katika kanuni zake, ili tuweze kupata nini? Faida, sio hasara. Maana yake anaposema ni mwaka wa ushuhuda wako, lazima Mungu atakuongoza njia kama utakubali kuishi sawasawa na mapenzi yake, kama utakubali kuziishi kanuni za Mungu au amri za Mungu, yeye atakufundisha, akuongoze mahali penye faida. Atakuepusha na watu watakaoleta hasara kwako, atakuepusha na biashara zenye hasara, atakuongoza, atafungua macho uanze kuona biashara yenye faida, atakufungua macho akuonyeshe location ya kuweza kufanya biashara. Bwana Yesu asifiwe. Sio kila biashara lazima nasema mimi nitakuongoza, mimi nikufundishaye ili uweze kupata nini? Faida. Na uweze ukapata faida halafu kabla kuwa mnyonge, lazima utakuwa mkuu. Bwana Yesu asifiwe. Hauwezi ukabali hivyo. Yaani jambo la kwanza kabisa lazima Mungu msii niepushe na watu wasiokuwa sahihi katika maisha yangu, hata kama ni watu wa maana sana. Mwambie Bwana, naomba mwaka huu niepushe na watu wasiokuwa sahihi katika maisha yangu, nikutanishe na watu walio sahihi kwenye maisha yangu. Mungu yeye anayetufundisha, anatuongoza tuweze kupata nini? Faida. Maanake kama neno la Mungu linasema tupate faida, maanake anasubiria mtumishi wa Mungu, leta mawazo yako ili aweze kuachilia baraka ukapate faida. Lakini kama ukitazama hali ulionayo ukasema hili swala halitawezekana, haitawezekana uweze kufanya jambo fulani, maana yake unajizibia mlango wewe mwenyewe. Lakini Mungu amesharuhusu, ni mwaka wa ukuu, iko hivyo kwenye maisha yako. Lazima mambo yatokee. Tusomee kitabu kingine, kitabu cha Ezra sura ya 8 mstari wa 21 mpaka 22.
Ndipo nikaamuru kufunga
Ndipo nikaamuru kufunga
hapo penye mto Ahava, tupate kujinyenyekeza mbele za Mungu.
hapo kwenye mto Ahava, ili tupate kujinyenyekeza mbele za nani? Mbele za Mungu.
Na kutafuta kwake njia iliyonyooka
Na kutafuta kwake njia iliyonyooka
kwa ajili yetu sisi wenyewe na kwa ajili ya watoto wetu na kwa mali yetu yote.
kwa ajili yetu sisi wenyewe na kwa ajili ya watoto wetu na kwa mali yetu yote. Mwili usikuendeshe, bali Roho Mtakatifu akuongoze kwenye njia sahihi. Lazima tujinyenyekeshe, ndio maana inatugeuza kwenye mtazamo wetu na kutupeleka kwenye mapenzi yake. Tuliyoko mahali hapa, tunapofunga na kuomba, maanake tunamruhusu Mungu atawale kwenye maisha yetu, atawale kwenye fikira zetu, atawale kwenye mipango yetu. Yeye awe mwamuzi kwenye kila utakaotaka kulifanya. Usiruhusu mazingira ya kupelekeshe kutaka kufanya jambo fulani wakati ndani yako ukiwa hauna amani. Lazima usikilize sauti ya Mungu. Je, nina amani juu ya swala hili hapa? Usilazimishe kutaka kufanya mambo kwa sababu ya maisha unayoishi. Binti mmoja akaanza kusema, mimi nilikuwa sina mwelekeo, ninaishi maisha, nikaona bora mwanaume yoyote aweze kunioa, lakini leo anajuta, analia. Kwa hiyo kinachokufanya uingie kwenye mahusiano yale au uingie kwenye shida ile ni kwa sababu hujatambua wewe ni nani, mtetezi wako ni nani. Kama unajua Bwana yupo atanipigania hata mazingira yoyote, utasema haya mazingira ni ya kupita tu, lakini Mungu wangu bado yuko hai, yeye ndio mtetezi wangu. Wewe sio wa kuishi kwa bahati mbaya. Imani yako ina uwezo wa kuamuru maisha unayotaka uishi. Haijalishi ulikotoka, haijalishi jamii unayoishi, imani yako inaweza kubadilisha historia ya ukoo wenu. Lakini usipokuwa na imani haiwezi ukaona. Ndio maana mwaka wa ukuu na ushuhuda lazima tubadilishe mtazamo wetu, lazima tubadilishe fikira zetu, tuanze kuwaza mambo ya kipekee. Na wewe mipango yako, uwe na malengo makubwa, hata kama asipofika, lakini aonekane ameshafanyika. Si umenielewa? Kwa usijiplanie hivi. Kama mtumishi wa Mungu unatamani uwe na ofisi kubwa ya kushona, upige na tamani uwe na cherehani kama 6 na watu wafanya kazi. Bwana Yesu asifiwe. Mungu ataruhusu mambo yatokee, maana maandiko anasema utaita taifa usiolijua na lilo taifa isiyokujua litakuja kwa ajili yako wewe, nao litakutumikia. Bwana Yesu asifiwe. Maanake kuna watu wataamuliwa na imani yako uliosimama mbele za Mungu, watakuja watu usiowajua kwa ajili yako maisha yako wewe. Atakuja mtu mmoja kutoka mbali, anaulizia, nataka uwekezaji, na mtafutani mtu ni nani ambaye ni fundi kushona mzuri, halafu ni mwaminifu. Atakutana, ataletwa kanisani, nasema ni mtu fulani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa usijipangie peke yako, lazima waza vitu vikubwa vya kipekee. Hata kama ukilala kichwa kinauma, ukiamka asubuhi unaambia Yesu nashukuru, maana nimewaza mambo makubwa sana. Na mawazo yako yanakufanya uwe na bidii hata kufanya kazi. Unapokuwa na malengo utapunguza hata kulala usingizi, utasema nitakuwaje? Lazima usimame katika nafasi yako. Kuna watu wengine hatujui kunywa chai asubuhi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini mtu mwingine anasema anatamani nikifika maisha kama maisha mtumishi wa Mungu, naamka sasa hivi asubuhi nimepiga supu ya kuku, nimepiga chapati, nimepiga nini. Bwana Yesu asifiwe. Yaani siku ambayo nakunywa chai nyumbani naweza kuambia kwa wiki labda mara moja. Bwana Yesu asifiwe. Si kwamba havipo. Yaani naona kama nachelewa muda kwenda kufanya majukumu. Bwana Yesu asifiwe. Pasipo maono mtu anashindwa kujizuia. Lakini kama mwenye maono utakubali, ngoja ninyoshe suti yangu ile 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 niweze kutimiza maono yangu. Acha kulala usingizi. Acha kulala usingizi. Una biashara, wewe mfanya biashara unalala, unakoroma, kaduka kamtaji kadogo mpaka saa 3 asubuhi unaendelea kukogoa kakala. Umepishana na wateja wangapi? Bwana Yesu asifiwe. Fanya biashara usilale, saa 1 uwe dukani umefungua. Kama chai nenda kapate chai huko huko. Bwana Yesu asifiwe. Mungu kama amekwambia atakuongoza mahali penye faida, hapata kuwa na hasara sehemu yoyote. Badilisha kuona kwako, uanze kuona wewe ni mkuu, wewe ni mfanyabiashara mkuu. Ni mambo makubwa yatatokea kwa sababu unayaona katika ulimwengu wa kiroho. Lakini usipoyaona ulimwengu wa kiroho, Mungu hawezi kulazimisha kubadilisha maisha yako kama mwenyewe hujayaona ulimwengu wa kiroho. Utaanza kutembea, ninajua kuna watu wafanyakazi wako nyuma yangu, Lazima nitembee kwa adabu, kwa maana unajiona ndani yako hata kama ukiwa hauna kitu. Yote yanaumbika. Adamu, vitu vilianza kuumbikwa kwa kuviita majina, havikuwepo vikaumbika. Warumi sura ya 8 mstari wa 14 mpaka 15.
Warumi sura ya 8.
Warumi sura ya 8 mstari wa 14 15.
Biblia inasema, kwa kuwa wote wanaoongozwa na Roho wa Mungu,
Biblia inasema, kwa kuwa wote wanaongozwa na Roho wa Mungu,
hao ndio wana wa Mungu.
hao ndio wana wa Mungu.
Kwa kuwa hamkupokea tena roho wa utumwa iletayo hofu,
Kwa kuwa hatukupokea roho ya utumwa tena iletayo hofu ndani yetu,
bali mlipokea roho ya kufanywa wana.
bali tumepokea roho ya kufanya wana wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Maanake wewe ni mfalme, una uwezo wa kutaka uishi maisha gani. Wewe ndio una uwezo wa kuiamuru mambo yaweze kutokea. Mungu yuko tayari, yeye utakapoamini, yuko tayari kuyanyoosha mapito yako, yuko tayari kuondoa magonjwa, yuko tayari kuondoa masikini, yuko tayari kuondoa matatizo yote, bali ukiamini na ukimkabidhi Bwana njia zako, yeye atanyoosha mapito yako. Lakini usipoamini, kuna mambo hutafanya kwa sababu hauna imani. Imani ndio key, ndio ufunguo wa mlango wa maisha yako. Imani ndio ufunguo wa maisha yako. Lakini usipokuwa na imani, kuna mambo ambayo hayatatokea. Bwana anakuambia waziwazi, Bwana uniongoze katika haki yako. Lakini lazima uweze kuwa mkuu. Jambo la msingi, lazima uishi kwa imani. Bwana Yesu asifiwe. Lazima uishi kwa imani. Jambo la pili, lazima uishi kwa moyo wa kushukuru, kwa moyo wa kushukuru, kwa moyo wa shukrani. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la tatu, lazima uishi uwainue wenzako walioko chini yako. Tamani aliyoko chini yako apande juu. Mungu atakuinua kwa viwango vya kipekee. Lazima uamini. Ukiishi kanuni tatu, kuna mambo yatabadilika. Lazima uishi jambo la mwisho, ishi katika amri 10 za Mungu. Ishi katika amri 10 za Mungu. Mungu atathibitisha kila jambo lolote litakuwa salama. Mungu wetu anahitaji aone mtu mwenye imani, anaamini ya kuwa hili linatokea, haya mambo yanabadilika, ni mwaka wa ushuhuda na ukuu. Lazima nitatokea mambo, lazima nitakuwepo na mimi, lazima nitaanza kuishi maisha ya kumwamini Bwana Yesu. Kila jambo litabadilika, kila unachokiona kipo kwa ajili yako wewe. Lakini msingi, anza kuona maisha yako ulimwengu wa kiroho.